Kuna mtu anaitwa Mudavadi na mimi naongea kama mimi. Mudavadi I think ni mtu ambaye amekuwa disgrace. Hata si kwa jamii ya Waluhya peke yake, hata kwa nchi ya Kenya. Kwa sababu nafikiri Mudavadi anaona kwamba ile kazi aliyeipata ni ya kufaidi tumbo lake yeye mwenyewe. Mudavadi alizaliwa katika utajiri, alikuta utajiri ukiwepo na akakalia utajiri. Kwa hiyo Mudavadi hajui shida, hajui maana ya kulala njaa, hajui maana ya kuteseka, hajui maana ya kubeba mzigo wa mtu ni nini.
Yeah.
So mnasema kwamba kwa hiyo mimi nasema kama kuna mtu ambaye ni useless, ambaye aliwekwa kazi ambaye haimfai, ni Mudavadi.
Yes.
Mudavadi afikiri tumbo yake tu alipeleka mahali pale. Tangu wakati wa Anglo-Leasing, Mudavadi alipowekwa kuwa waziri wa local government, yeye alienda kuiba makaburi, alienda kuuza makaburi na kukula zile pesa. Sasa nafikiri hata laana ilianzia hapo kwa kuya makaburi, kwa sababu unapouza makaburi unauza maroho za watu waliokufa. Nafikiri laana ilianzia hapo kwa Mudavadi.
Yeah.
So ukiangalia Mudavadi mwenyewe kabisa, hata akipimwa Mudavadi si 100%.
Eh.
Mudavadi akili nafikiri zilipotea kidogo. Nafikiri kwamba kama kuna kitu ambacho kimedhorota kwake, nafikiri amepungukiwa na akili, sababu mambo Mudavadi anayezungumza hata yenyewe haileti sense, haileti sense. Mudavadi akifungua tu mdomo yake hivi hakuna point inatoka ndani. Pointless. So kama kuna mtu amekuwa disgrace kwa nchi, Mudavadi. Ile kitu alipatiwa haimfai hata kidogo. Na nikiangalia tu vizuri, kuna laana fulani inasumbua Mudavadi. Kuna laana fulani.
Eh.
Nafikiri anahitaji kutembelea mmoja wa watumishi afanyiwe maombi. Na akifanyiwa maombi nafikiri atajielewa, kwa sababu sasa hajielewi.
Yeah.
Hajielewi. Hajielewi kwa sababu anaongea kama mtu aliyekufa.
Kuna watu walikuwa wasema kwamba anaweza pata nafasi ya kwenye hapo kwenye ODM. Manake ni mzee amekaa, kwa hivyo experience ako nayo nyingi sana.
Labda nafasi ya huruma. Nafasi ya huruma anaweza pata. Jinsi alivyopata nafasi ya huruma kwa nani? Kwa serikali ya nani? Ya Uhuru.
Uhuru.
Alipata nafasi ya huruma kwa serikali ya nani? Ya Moi.
Eh.
Na pia kwa serikali ya Ruto amepata huruma.
Yeah.
So Mudavadi mara mingi si kuchaguliwa, ni kuhurumiwa. Na sijui kwa nini anahurumiwa. Na sijui, nafikiri unajua sasa yeye anakaanga kama mtoto ambaye ni very innocent. Akifika mahali hata yeye asemangi ako na nini, ako na njaa, lakini akifika mahali ananyamaza tu. Sasa unajua mkikaa na mtu kwa meza na unapakulia kila mtu na huyu mtu amenyamaza aseme nini?
Eh.
Si inabidi wapakuliwe.
Ni kweli.
Huyu mtu halalamiki, ukimwambia utakula, nitakula. Hautakula, uko na njaa? Hasemi. Utashiba, uko umeshiba, hasemi. So lazima akienda gewekewa kwa meza anafanya nini? Anakula.
Kwa hivyo Waluhya wamemkataa.
Nafikiri Mudavadi kwa Waluhya, Mudavadi kwa Waluhya nafikiri hahesabiwi kama Mluhya. Kwa sababu katika Waluhya tangu wakati wa Mudavadi hajaisaidia hata mtu mmoja ambaye anaweza simama pale aseme Mudavadi alinilipia nursery, Mudavadi alinilipia primary school. Hakuna foundation yoyote Mudavadi ameanzisha hata tu ya kusaidia watoto wa nursery peke yake. Sasa nashindwa hiyo mabilioni yenye Mudavadi ako nayo. Unajua akifa sasa hizo mabilioni sasa zitasaidia watu, zita nini? Zitasaidia watu ambao zitakuliwa na watu wengine.
Wow.
Kwa sababu ni mtu unajua kuna the one thing katika maisha yako ni jua kuinvest. Jua kuinvest.
Kuinvest.
Na mtu anapo invest ana invest kwa watu.
Mudavadi hata angekuwa tu hata kama ni shule alijenga, tujue sasa this is Mudavadi High School,
Yes.
ingejulikana. Tujue tu kwamba nao amejenga hata kama ni university, julikane Mudavadi University. Kuna baba yake ambaye alikuwa aliwachia yeye hiyo kiti, huyo alikuwa amefanya kazi ilionekana, lakini Mudavadi kwa I think kwa serikali alienda kulala usingizi. Nafikiri ile kiti Mudavadi inaweza patiwa ile nini ofisi inaweza patiwa ni ofisi ambayo iko na kitanda ndani.
Mudavadi huyo.
Apatiwe nafasi ofisi yenye iko na kitanda, apikiwe ugali na kuku alale. Kwa sababu
Ah.